Joto lije ndakupepea, wanune wavimbe ndakutetea. Katam, katam tam. Hey! Yaani nakwambia Bien wa Kenya amekuwa GOAT. Bien wa Kenya amekuwa GOAT. Amekuwa msanii wa tatu kutoka Kenya kufanya kolabo na Diamond Platnumz. Eh? Msanii wa tatu na ni mwanaume. Kumbuka ni mwanaume, unajua kufanya kolabo na Diamond kama wewe ni mwanaume, especially kutoka Kenya, imekuwa ngumu sana. Kolabo ya kwanza ilikuwa na Akothee 9 years ago. Wimbo inajulikana kama Sweet Love. Kolabo ya pili ilikuwa na Tanasha, na unajua Tanasha alikuwa nani kwake, so hiyo ilikuwa rahisi tu kuingia box afanye naye kolabo. Tanasha alikuwa bibi yake hiyo time ama girlfriend wake. Saini Bien mwanaume, mwanaume kabisa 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 kabisa, na si ngoma ya Bien, ni ngoma ya Diamond. Nani alitafuta mwingine? Diamond ameenda akatafuta Bien, akamwambia kaka, tufanye kolabo. Eh? Unajua juzi tulikuwa na concert kule Tanzania na Bien akaenda akafunika kila mtu, mpaka Watanzania wakainua mikono wakasema, Bien, inafaa ukuje Tanzania utoke Kenya, wewe si msanii wa kawaida. Bien ameenda mpaka UK, amefanya mambo mengi sana. Bien ameinua bendera ya Kenya sana. Sasa Diamond Platnumz ameona akimshirikisha kwa ngoma yake mpya itafanya vizuri, na ngoma tayari ishatoka inaitwa Katam. Watanzania tuinulie mikono kabisa, sisi ni wabaya eh? Makuzo sijui nyinyi makuzo yetu ama nini. Diamond amekuja akatutafuta sisi wenyewe na akatafuta Bien akamwambia nataka tufanye collab tafadhali. Ngoma iko kwa YouTube channel ya Diamond, kumaanisha kwamba ni kumaanisha nini? Diamond ndio alienda akatafuta Bien, si Bien alienda akatafuta Diamond. Ni collab fiti sana, kama hujaiona make sure kwamba unafika pale YouTube we watch. Wacha hapa chini kwa comment uniambie hiyo ngoma unaionaje? Eh? Unaionaje? Diamond asa aanze kufanya na Wakenya wengine kolabo ama ya Bien imetosha? Eh? Unajua Diamond si rahisi afanye na Mkenya kolabo, kina Willy Paul wamejaribu wapi? Bahati wapi? Lakini Bien imekuwa tu rahisi sana. Ngoma imeenda skuli. Verse ya Diamond of course amefunika mbaya, ameua sana. Chorus iko fiti. Bien pia kizungu ni nini hapo na pale, unajua Wakenya lazima tuonyeshane kwamba si ni wabaya pale kwa kizungu. Yes, subscribe alafu niambie pale kwa comment hiyo ngoma unaionaje. Watanzania mjue sisi ni wabaya.